Huo upimaji wa serikali, kwa sababu sisi hatuna uhaba wa nyumba, sisi tuna uhaba wa ajira, na ajira zetu sisi kwa sasa hivi ni kilimo. Cha msingi kama lengo tusijenge majengo holela, tuwekeni mpaka kwamba tusijenge mpaka tutoe taarifa halmashauri. Mtu akijenga asimamishwe. Sisi tunachohitaji ni ajira, na sisi ajira zetu ni kilimo, na maeneo tunalisha watoto wetu, tunalisha wake zetu na tunasomesha watoto wetu kwa ajili ya yale maeneo. Utakapotuambia kwamba tuyapime makazi ili hawa watu wanasema kwamba wamepata watu wanataka viwanja, maana yake sisi tukale wapi?
Lakini vijiji vyetu hatua 25 vina mkonge. Kwa nini mheshimiwa, na wewe ndio mwenye wilaya hii, ndio mtendaji wetu, tusianze kwenye mkonge? Kwa sababu hicho kilio sio cha jana.
Kwanza mheshimiwa, hao watu wa ardhi hao hatuwataki hapa warudi tena, hatuna shida nao kwa sababu hao weshakuja mara kwanza tukawakatalia. Viongozi wetu, huyo mwenyekiti wakabushi muktasari hapa mahudhurio, wakawapelekea kwamba tumekubali. Wakaja wakapiga mbiu, wakakushirikisha kwamba umesema kwamba maeneo yende yakapimwe, hao hapo ndio taarifa ya mpiga mbiu. Na ndio maana sisi tumeondoka tumeenda Tanga. Tulivyofika kule Tanga kweli akapigiwa simu diwani. Kupigiwa simu diwani akasema ile zoezi mimi nishafanyaje? Nimeshalikataza kwamba zoezi hili halipo.
Utabaki na eneo lako, muda ukifika utapima. Huu upimaji tunaozungumza, na ambaye hayuko tayari aseme kwamba apeleke jina lake, mimi siko tayari, na wala hamna mtu atakaye kulazimisha. Nimesikia maneno mengi sana, mwenyekiti anafanya hivi, kuna mwekezaji. Lile eneo hakuna mtu mwekezaji yoyote anaweza kuwekwa pale. Kwanza ni mashamba yenu. Jambo hili hakuna mtu yoyote anayelazimishwa, na wala ni jambo ambalo sikutegemea tunaweza tukakaa hapa tukaacha shughuli zetu tukaja kukaa na kulizungumza, kwa sababu liko wazi, ni upimaji shirikishi, asiyetaka akae.